Kupita njia Mikocheni, Shoppers, Morocco, Kinondoni na kwenda moja kwa moja mpaka BAKWATA. Na mara baada ya swala mwili utatoka tena kutoka BAKWATA kurudi Kinondoni, Magomeni, kuja Kigogo, Ilala, VETA, kwenda chuo cha DUCE na mwisho uwanja wa Uhuru. Katika maeneo yote haya ambayo nimeyataja, ni muhimu kabisa watu wakajitokeza kwa wingi ili kumpungia mkono na kuaga kwa barabarani kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kwenda moja kwa moja uwanja wa Uhuru. Pamoja na haya, tunaamini ya kwamba watu wote watajitokeza katika uwanja huu mkubwa wa Uhuru ili tuweze kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Ndugu wanahabari, kufuatia uzito wa msiba huu, tumeshauriana na kukubaliana katika levo ya mkoa wa Dar es Salaam kuahirisha baadhi ya shughuli za kiserikali ili watumishi, walimu, wanafunzi, wahadhiri na watumishi wa sekta zingine zote wapate nafasi ya kwenda uwanja wa Uhuru kwenda kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Kwa mantiki hiyo, naomba kusisitiza kwamba wanafunzi wote wa shule za sekondari, wa shule za msingi, wa vyuo na vyuo vikuu waruhusiwe mara moja kuwa sehemu ya watu wote watakaoshiriki kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi katika uwanja wa Uhuru. Narudia, kuanzia saa 2 asubuhi hii mpaka pale muda wa kuondoa mwili kuelekea airport kwa ajili ya kusafirisha kwenda Zanzibar, watumishi na wananchi wote tuungane uwanja wa Uhuru katika msiba huu mkubwa na wa heshima katika taifa letu. Nasema ni msiba wa heshima katika taifa letu kwa sababu ya zawadi ya miaka mingi ambayo mzee wetu, baba yetu, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili, zawadi ya umri aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ambayo kwa hakika huwa si jambo jepesi kwa mwanadamu wa kawaida kupewa miaka hiyo.